أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu. Tumeweza kufikia katika mfumo namba 4 ambao unatusaidia sana kufahamu kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni mfumo unaofahamika kwa jina la at-ta'yid. Na at-ta'yid tumesema maana yake ni kule kuwa na mkono wa Mungu katika yale yote yanayojiri, kwamba mambo yanayojiri kwa walimwengu na vilimwengu yana mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mkono wa Mungu haina maana kutenzwa nguvu, kwamba mwanadamu hana khiari. Naam, viumbe vingine vyote havina khiari. Yusabbihu lillahi ma fi samawati, vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini havina khiari kumfanyia Mungu tasbihi. Malaika hawana khiari juu ya kumtii Mungu au wasimtii. Kwa hiyo vilimwengu vyote havina khiari, walimwengu wana khiari, lakini khiari yao haitoki nje ya amri ya Mungu, kwa maana ya kwamba kila kitu anakipeleka Mwenyezi Mungu bimiqdari, kwa kipimo, na kipimo ndiyo mizani na kanuni aliyoiweka Mwenyezi Mungu, kwamba kila kitu kinakwenda kwa kanuni ya Mungu. Na neno miqdari ndiyo lilozalisha neno qadar, kwa maana kila jambo linalokwenda linakwenda kwa kadari ya Mungu. Na maana ya qadari ya Mwenyezi Mungu ni kwamba vyote havitoki nje ya kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu, kwamba ukijumlisha moja jumlisha moja majibu yake yatakuwa mbili, hakuna budi. Sasa inategemea umejumlisha hujajumlisha. Ikiwa hujajumlisha itakuwa hujajumlisha, lakini ukijumlisha, kwa maana ukapita yale mapito ya kanuni za Mungu, tunakuita kuwa uko katika kadari ya Mungu, hujatoka nje ya kadari. Na hili tulilifafanua, lakini huu ni mukhtasari wake, kwamba kufanya jambo lolote lile, lile jambo linatawaliwa na kanuni za Mungu.
Matokeo ya lile jambo yako chini ya kanuni aliyoweka Mwenyezi Mungu, kwamba ukifanya hivi majibu yatakuwa ni haya, matokeo yatakuwa ni haya. Umma ukifanya hivi utanyanyuka, utakuwa mkubwa, utatawala dunia. Hizo ni kanuni. Sasa ikiwa umma utafanya vile na kanuni ni za Mungu, tutasema uko katika kadari ya Mungu, na Mungu kupitisha ili liwe vile ambavyo kanuni zinasema, tunasema ni kadhaa ya Mungu. Mungu anaweza kuamua lisiwe pamoja na kanuni kuwepo. Tutasema kwamba Mungu kadhaa yake haijapitishwa katika hilo. Na haya mambo manne, mfumo namba 1 tuliouelezea, namba 2, namba 3 na namba 4, vyote hivi hauwezi ukauzungumza Uislamu bila mambo haya. Uislamu ukitekelezwa na moja katika magurudumu haya likawekwa pembeni, utapiga hatua, lakini hutofikia katika malengo aliyoyadhamiria Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mfumo namba 4 ni ile sapoti ya Mungu, ni mkono wa Mungu, lakini ni eneo ambalo linahitajia utafiti kama anavyosema mmoja wa wataalamu, bado halijaandikiwa sana. Mfumo namba 1 katika mambo ya kimaada, fil afaq, vitabu vingi vimeandikwa wa magharibi na sisi. Mfumo namba 2 tulioelezea hapa, an-nafsi, nafsia ya mwanadamu, kumzungumzia mwanadamu kama mtu binafsi au sehemu katika jamii, ulimwengu umeandika vitabu vingi. Mfumo namba 3, alhidaya, kutizama hidaya, muongozo wa Mungu kupitia vitabu vyake, kupitia maasumin, kupitia maelezo na ufafanuzi wa maulamai. Vitabu vingi vimeandikwa. Lakini kuhusu mfumo namba 4, at-ta'yidul ilahi, mkono wa Mungu katika kila linalofanywa, kwamba lillahi al-amru ghulibat sayaghlibuna lillahi al-amru, kwamba kuna mkono wa Mungu katika kila linalojiri, baya au zuri. Na maana ya mkono wa Mungu ni kwamba vyote vinanyenyekea kanuni zilizowekwa na Mungu. Na hapa lazima tuelewane sana maana ya kwamba kila moja linalofanyika duniani lina mkono wa Mungu. Maana yake ni kwamba hakuna kinachofanyika nje ya kanuni alizoziweka Mungu, kwamba ovu matokeo yake ni maovu, ni khiari yako wewe kulifanya. Ukifanya utakuwa umefanya jambo ndani ya kadari ya Mungu. Matokeo yakiwa mabaya, Mungu atakuwa amepitisha kadari yake. Ndiyo qadha na qadar. Hakuna linalotoka katika kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili namba 4, huo mfumo namba 4, kwa nini tunasema haujafanyiwa utafiti sana? Ni kwa sababu ukitafuta uhusiano wetu kisayansi na mambo yanayohusu mfumo namba 4, huwezi kukuta ila baadhi ya ishara tu. Kwa hivyo ni eneo linahitajia utafiti, walimwengu wafanye. Kwa mfano, katafute kwamba rahma za Mwenyezi Mungu ziko wapi, zinapatikana vipi na zinakuja vipi na ni kitu gani. Rahma ni ulimwengu unaotakiwa ufanyiwe utafiti. Ukizungumzia albaraka, baraka za Mungu, kama tulivyodokeza jana, kuna maeneo yenye baraka, kuna nyakati zenye baraka, kuna kufanya mambo yenye baraka, alafu kuna watu wanaotembea wana baraka. Na tukaeleza nini maana ya kuwepo na baraka katika jambo, baraka katika jambo. Tamka baraka, baraka. Na utakuja hata katika maana ya atabarruku, kuzitaka baraka katika kitu, kwamba ninataka nifanye kitu fulani kwa sababu pamesemwa kwamba kufanya jambo hilo, kugusa kitu hicho, kula chakula hicho, kuna baraka ndani yake. Ndiyo moja katika riwaya inayopokelewa na Waislamu Inasema hivi, mtu akila chakula akamaliza na aulambe, au wengine wanasema aurambe mkono wake. Kisha Mtume akasema, kwa sababu haujui wewe unayekula kwamba katika chakula chako ni sehemu gani ndio ina baraka. Riwaya nyingine nimeiona inapokelewa na Waislamu inayosema kwamba kile kinachoanguka chukua pia kadiri inavyowezekana ukile, usikiache kikatupwa tu, madhali hakina uchafu wowote, kwa sababu hujui kwamba baraka iko katika sehemu gani ya chakula unachokula. Lakini ukienda kwa mpara ukamuuliza, chakula kikianguka, tonge lilolishika mimi nataka kulipeleka kinywani kisha likaanguka, ni lile? Watakwambia hapana, wazee wameomba, wamehitajia na wao wale, kwa hivyo umewalisha wazee mizimu, kwa hivyo usikile. Lakini indalla ala shay ina maana kwamba tujali katika kula kwetu sisi, tusibakize tukaacha, kwamba ile sahani mibaki na mabaki ya chakula unaweza ukayakusanya yakawa ntonge, basi yakusanye liwe ni tonge ule. Mbali na kuwa duniani kuna mtu analihitajia halipati, lakini vile vile inawezekana kwamba katika kile ulichokiwacha ndio kina baraka ndani yake. Riwaya nyingine ya ajabu inasema an yalaqaha au yuliqaha, yani ule mkono wako chakula kilichobaki ukirambe au kilambe au umlambishe mtu. Ndio ulama wakija kufafanua utamlambisha nani vipi, wanasema ni mtu na mtu wa karibu, kama vile mtu kumlambisha mkewe au mke kumlambisha mumewe au mtoto. Lakini yote yanamaanisha kwamba na katika chakula kuna sehemu ina baraka. Sasa hiyo baraka ni nini? Mbali na kuelezea maana yake annamau wa ziada, katika nini? Katika fadhili. Mali yenye baraka ni ile inayokuwa sana, inaongezeka sana, au ni ile ambayo unaweza ukaitumia kwa kitu kidogo, kile kitu kikaa na manufaa makubwa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr ni usiku wenye baraka, kwa sababu ile ibada ni ndogo, lakini inakupa faida na fadhila nyingi sana. Khairun min alfi shahr. Eneo la baraka halijafanyiwa utafiti. Anasema huyu mtaalamu wetu, kuna haja ya walimwengu kujua katika maeneo haya kuna nini kuhusu baraka. Istighfari, kule kusema tu astaghfirullah, kuomba msamaha kwa Mungu kunaleta nini kwa anayeomba na kwa jamii? Ni ulimwengu unaotakiwa ufanyiwe utafiti, lakini Qur'ani imetudokeza wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwamba Qur'ani inatufunza kwamba istighfari, kuomba msamaha kwa Mungu, kunaleta mvua. Tena si mvua tu za kutosha. Yursili samaa alaykum midrara, mvua za kufululiza. Hiyo ni kazi ya istighfari, kuomba tu msamaha kwa Mungu. Ama watu wakiwa ni wakaidi, hawataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu, basi inaweza ikawa ni sababu ya ukame na kukosekana kwa mvua. Huu ni ulimwengu wa at-ta'yidul ilahi, maeneo ambayo mwanadamu anapata kusaidiwa, yana mkono wa Mungu ambao sio wa moja kwa moja. Kufanya istighfar, kuomba msamaha, jambo ambalo halina gharama yoyote kwa mwanadamu. Yaani kule kurejea kwa Mungu ukaomba msamaha hakukugharimu chochote wewe, ni wewe tu kuamua kisha ukalifanya hilo. Kwa hiyo maeneo ya istighfari yanahitajia kutizama, yafanyiwe. Atawakkul, kufanya kumtegemea Mungu.
Na atawakkul sio atawakul, sio kukaa tu kwenye kibaraza cha msikiti unasema tunatawakkul kwa Mwenyezi Mungu. Ah, Mungu yupo bwana, sisi bwana Waislamu na Mungu yupo bwana, hawezi kuacha sisi tushindwe. Mtashindwa na Mungu ataendelea kuwa yupo, kwa sababu Mungu kaweka kanuni na ametuwekea miongoni mwa kanuni kanunul asbabi. Lazima utende, lazima ufanye. Ndio tukasema kwamba ilikuwa inatosha tu Bibi Maryam kuambiwa kwamba kaa chini ya mtende, tende zitaanguka, lakini anaambiwa wahuzi, tikisa. Mama mjamzito tena amefikia tarehe ya kujifungua, lakini Mungu bado anamwambia fanya jitihada ya kutingisha mtende, kwa sababu hakuna kinachokuja bila sababu. Fanya ufanyiwe, tenda akutendee Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutawakkul ni kufanya jitihada alafu ukangojea matokeo kwa Mungu. Fanya jitihada zako alafu subiri matokeo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lima, panda kila kitu alafu tarajia matokeo kwa Mungu. Mungu anataka aone kile unachokifanya, anataka aone jitihada zako. Na Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Maana jahadu sio jihada tu, kwa maana mtu akiingia katika vita apigane, ashike upanga. Jahadu waliofanya jitihada kwa ajili yetu, jitihada yoyote ile, hiyo ndio maana pana ya jihadi. Anaifanya jitihada kusimamisha jambo la Mungu, amefanya jihadi. Itakuwa ni jihadi kubwa au jihadi ndogo? Jihadi kubwa ni kule kufanya jitihada za wewe kuwa mtu mwema, inaitwa jihadu nafsi. Hiyo ni jihadi kubwa. Kwa hiyo Mungu anasema yeyote atakayefanya jitihada kwetu kwa ajili yetu katika mambo yanayoturidhisha, yanayoridhisha ni Mungu, lanahdiyannahum, tutawaongoza subulana, njia zetu. Njia za nini? Za kufikia mafanikio, za kufikia hidayah na mafanikio kwa ujumla. Kwa sababu Mungu naye ana njia zake, ana mapito yake. Ukikosea njia ukaingia vichakani, hufiki katika malengo mazuri. Ndio neno siratun limetumika sana katika Qur'an, na sio siratun tu ya Mungu ni mustaqim, ya kati na kati, haiendi kulia wala kushoto. Kwa hiyo huu mfumo namba 4 ni muhimu sana, na ndio unatofautisha mtu mcha Mungu wa kupindukia na asiyekuwa yeye. Anatembea hivi, lakini anatembea na Mungu, anamuona Mungu katika kila kitu, katika kila analolifanya anamuona Mwenyezi Mungu. Akitaka kutamka anapima mizani, linamridhisha halimridhishi. Kwa hivyo maeneo tuliyoyataja ni yepi? Tumesema katizame arrahma, ifanyiwe utafiti, rehma za Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu, istighfari na kazi gani, kutawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kubwa zaidi ya tasbihi, ambapo Mungu anasema vyote vilivyomo duniani na mbinguni na vyote alivyoviumba vinamsabih. Kwa lugha nyingine vinamtakasa, kwa lugha nyingine vinamwabudu, kwa lugha nyingine vinamtii, kwa lugha nyingine vinafata kanuni na taratibu alizoziweka. Na hapa ndiyo mahalu ashahid. Hiyo ni maana moja, narudia, vyote vilivyomo mbinguni na ardhini na mbingu zote na vyote alivyoviumba vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Maana yake vinamtukuza na kumtakasa, maana yake vinamwabudu, maana yake vinamtii, maana yake vinafata kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu, kwamba jua la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamara wala al-lailu sabiqu an-nahar, kwamba jua haliwezi kuvuka mipaka yake, mwezi hauwezi kuvuka mipaka yake, vyote fi falakin yasbahuna, vinaelea katika anga, havitoki katika kanuni zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, viko katika ibada, viko katika tasbihi, viko katika taa ya Mwenyezi Mungu.
Mwanadamu amepewa uhuru, ndio maana tunazungumza haya na ndio maana tumekaa hapa leo hii, kwa sababu ndio kiumbe pekee ambaye anaweza kufanya tasbihi na anaweza asifanye. Ana khiari ya kusema hapana. Mungu kampa khiari hiyo. Tunaelewana mpaka hapo? Kampa khiari hiyo. Anaweza kusema sifati kanuni zilizowekwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, sitaki kutii, sitaki kufata, na matokeo yatakuwa mabaya, yatakuwa hasi, hayatakuwa chanya. Tasbihi inaleta mambo makubwa sana, inaleta mafanikio, inaupandisha umma, kuufikisha kileleni. Kule kumsabihi Mungu, kumtakasa, kumtukuza, kumfanyia tanzihi, kumsifu Mungu kwa wasifu anaostahiki. Usimuongezee wala usimpunje. Usimshushe Mungu katika daraja ya mwanadamu ukampa sifa za wanadamu, wala usimpandishe mwanadamu katika daraja ya Mungu ukampa sifa za kiungu. Kumsabihi Mwenyezi Mungu ndiko ambako kulimuokoa Nabii Yunus kutoka katika tumbo la chewa. Na hiyo ni principle. Hata wewe unaweza akakuokoa Mungu katika yale yanayokusibu kwa kufanya tasbihi. Sasa huo ulimwengu unahitajia utafiti sana, haujaandikiwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu Nabii Yunus, falaula annahu kana minal musabbihin, lau kuwa kwamba Yunus alikuwa katika wenye kumsabihi Mungu, lau isingekuwa hivyo. Sikilizeni maneno ya Mungu. Lau kama Yunus asingekuwa katika wenye kumsabihi Mungu, Mungu anasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Hii ni surati Safati aya 143 mpaka 144. Mungu anasema angekaa katika tumbo la samaki yule mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo kilichomtoa Yunus kutoka katika tumbo la samaki ilikuwa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Alizungukwa ikawa kuta za tumbo la samaki ndiyo dunia yake. Alipata faraja kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu. Na wewe unapokuwa katika mambo yamekuzonga, mashaka mengi, taabu, misukosuko, changamoto, yaita utakavyoyaita, fahamu kwamba kumsabihi Mwenyezi Mungu ni ufunguo wa kukutoa katika yaliyokusibu. Kithirisha tasbihi. Haikuwa ni kanuni inayomuhusu Yunus peke yake, ni kanuni inayohusu watu wote. Fanya tasbihi, sio jambo dogo. Kumsabihi Mwenyezi Mungu sio kusema subhanallah tu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naam, ni kusema na kutenda. Ndio maana tukasoma wakati fulani kwamba kumshukuru Mungu sio kusema alhamdulillah peke yake. Kuna kutenda. I'malu ala Dauda shukra. Mungu anasema hivi. Kuna amali ambayo inaashiria shukra. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa vitendo na kwa kauli. Anapotumia mtu mali yake akairejesha kwa watu maskini, anaonyesha shukrani kwa Mungu kwa ile neema aliyopewa. Anapoacha kufanya kibri, anaonyesha shukrani. Kwa hivyo shukrani lazima iwe kivitendo. Kumtukuza Mwenyezi Mungu lazima iwe vile vile kitu. Allahu Akbar lazima awe ni akbar kweli katika maisha yako. Jifunze kumfanya Mungu ni mkubwa katika maisha yako. Adhuma al-khaliqu fi a'yunihim fi anfusihim fasaghara ma dunahu fi a'yunihim. Mungu kawa mkubwa katika vifua vyao watu hao, visivyokuwa Mungu vikawa ni vidogo kwenye macho yao. Haya ni maneno ya Imam Ali, kwamba Mungu awe mkubwa katika moyo wako ili visivyokuwa Mungu viwe ni vidogo katika macho yako. Usimtii asiyekuwa Mungu mahali pa kutiiwa Mwenyezi Mungu au badala ya kumtii Mungu.
Kwa hiyo tasbihi ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, umtakase katika maisha yako na utamke. Sasa ukisikia kwamba mwenye kufanya tasbihi anaandikiwa, kila tasbihi anaandikiwa mti peponi, ujue maana yake ni nini? Kwamba lile la tasbihi linatengeneza maisha yako wewe. Kwa hiyo Mungu anatuambia namna hiyo, na vyote vilivyomo vinamsabih, na sisi tusichelewe katika hilo la kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kutoa sadaka kuna mambo mengi na kuna faida nyingi zaidi ya kuondoa maskini, kwamba mnagawana pesa, mnatengeneza tawazun, kubalance, zisibaki kwa watu wachache sana, uchumi hauendi. Lazima mwenye nazo awe anagaia gaia kwa wasiokuwa nazo. Imma ni sadaka ya wajib kama zaka, khumsi na nyingine na zaka, au ni sadaka ya sunna kwamba umeamua tu kwamba umpe fulani. Lakini sadaka ndio ile inaambiwa tadfaul balaa, inaondosha balaa. Safiri siku yoyote ile, pamesuniwa safari yako ifanye Alhamisi kama inawezekana. Siku ya Alhamisi ni siku nzuri ya safari, lakini imebidi usafiri siku isiyokuwa Alhamisi, toa sadaka. As-sadaqatu tadfa'ul balaa, sadaka inaondosha balaa. Hakikisha pia umetoa sadaka. Lakini maana kubwa ya sadaka ni nini? Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Hata maneno mazuri, hata kutabasamu kwenye uso wa mwenzako. Ulikuwa unaweza ukakunja uso, kutabasamu unamfanya naye afungue kifua chake asikie raha, kwa sababu ukikunja uso mbele yake pia hapati raha. Umetoa sadaka vile vile. Ilmu yako kuitoa ni sadaka, ni zaka. Zakatul ilmi nashruhu, zaka ya ilmu ni kuieneza. Kila neema uliyopewa na Mungu inaitwa ni neema. Namna ya kushukuru neema ile ni kuitoa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi aw al khawfi wal ju' au kama qala Allah bima kanu yasna'un, kwa sababu ya vile walivyofanya Mungu akawavisha vazi la njaa na hofu. Lakini ni mji uliokuwa una neema za Mwenyezi Mungu, ukakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Fakafarat bi an'amillah, ulipokufuru maana yake haukuonyesha shukurani kwa neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, haya yote tunayoyazungumza ni mifano tu ya kufafanua mfumo namba 4 kama tulivyosema. Na sisi tuogelee huko, kuna mambo ya Mungu hatuyajui. Tukisoma katika Surati Rum, Mungu anasema ya'lamuna dhahiran minal hayati dunya, tunajua tu dhahiri ya maisha ya duniani. Kuna batin, kuna mambo yamejificha katika baraka, yamejificha katika rahma, yamejificha katika kutawakkul, yamejificha katika kuomba istighfari, yamejificha katika kufanya tasbihi. Unapofanya tasbihi ya Mwenyezi Mungu unapata nini? Kisha kuna jambo liliulizwa jana, nimeona nilizungumze ndani ya maudhui yetu, sio kipindi cha maswali. Katika riwaya, kwa mujibu wa swali liloulizwa vile vile kuhusu masala ya ubani, na tunarudia kusema ubani ni kitu kimoja na udi ni kitu kingine. Ubani ni utomvu, utomvu unaotokana na nini? Na miti, na ni mti maalumu, na mti huu unasemekana zaidi katika maeneo makavu, na sana unapatikana maeneo ya Yemen, maeneo ya Omani, maeneo ya shuka chini hivi Somalia. Ubani. Basi tumekuta wazee wetu wanatumia ubani. Bahati mbaya siku hizi mimbari hizi zimekuwa zikitumika kukataza kila ambalo lilikutikana na wazee wetu kama vile lilikuwa ni la kijahili.
Alikuwa na mustanad ilmi. Ndio jana tukawaambia ziko riwaya, mbona tena riwaya nyingine hazizungumzii tu katika dua, zinazungumzia katika maisha ya jumla. Ubani ni chombo muhimu kwa Waislamu. Kwa hivyo nyumba ya Muislamu ni vizuri iwe na ubani ndani. Na ndio tukasema katika riwaya au katika historia pia kwamba ubani ulikuwa ukitumika kuua organism na vijidudu ambavyo vinaweza kuleta maradhi. Kwa mfano, mtu kakatwa kiungo, sasa anatibiwa, eneo lile wanachoma ubani. Ndio zamani wakifanya hivyo. Lakini ukienda katika vitabu utakuta riwaya, nimekusanya tatu tu kama sampuli. Anir Ridha an abaihi, kutoka kwa Imam Ridha amepokea kutoka kwa baba zake ambao ni maasumina mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema thalathatun yazidna fil hifdhi wa yudhhibna bil balgham, vitu vitatu yazidna fil hifdhi, vinamsaidia mtu sana, vinamzidishia mtu uwezo wa kuhifadhi, ile capacity ya cramming, kuweza kuhifadhi mambo, kuwa na kumbukumbu. Vitu vitatu. Wayudhhibna bilbalgham, na vinaondosha makohozi yale yanayoganda katika njia ya hewa yale, inaitwa albalgham, huondosha. Cha kwanza anasema qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani kwa wingi. Haya sasa katafute wewe uone vipi kusoma Qur'ani kunaondosha kitu kama hicho. Huo ndio ulimwengu wa at-ta'yidi. Sapoti ya Mungu inapatikana katika tatizo lako katika kusoma Qur'ani. Na kusoma Qur'ani kuna mambo mengi, sio hilo tu. Ile mujarrad wa kusoma unafahamu maana, hufahamu, lakini kusoma tu Qur'ani sio tu kuondosha hili, kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu anapata taayidi ya Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'an. Sasa miongoni mwa hayo ni hili. Kisha akaendelea akasema wala asalu, na asali. Na cha nne walubanu, na ubani. Ubani ukautafuna unasaidia pia hilo. Na sasa huu ni upande wa tiba katika ubani. Lakini riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema at'imu nisaakumul hawamila, walisheni wake zenu wajawazito allubana, ubani. Ni mama mjamzito awe ana tabia ya kutafuna ubani. Wazee wetu kutafuna ubani ni kitu cha kawaida. Utamuona anatafuna, anakula ubani, wewe ni kama Big G, ni kitu labda nyie sasa mkiwa wazee, maanake nyie vijana wa leo, wazee wa kesho, hamjui, hamtotafuna. Kwa sababu mmeonyesha ni mambo ya kisihiri sihiri tu na kuagua. Na ukiona mtu anachoma ubani sana nyumbani kwake tayari unamtilia shaka, na mmeambiwa kwamba ubani ni mbaya. Kwa hivyo Mtume anasema at'imu nisaakum alhawamila allubana, maf'ulun bihi thani, fa innahu yazidu fi aqli as-sabiyi, kwa sababu yule mama mjamzito akijifungua basi ubani unazidisha akili ya kijana atakayezaliwa. Riwaya nyingine sijaiandika hapa matni yake, lakini ni riwaya moja katika aima, anasema hivi: na akiwa ni wa kike itamuongezea uzuri wa umbo na tabia, sura yake itakuwa nzuri na tabia yake itakuwa nzuri. Nani asiyetaka wazuri? Mwanaume anataka wazuri, baba anataka binti mzuri, na kila mmoja anapenda kuona mzuri. Riwaya hiyo nyingine ndefu imeashiria kipengele hicho. Riwaya ya mwisho, na hii ndio hasa mahalu shahid kwa ndugu yetu Bwana Hassan. Riwaya nzuri, na riwaya zote ni nzuri, madhal ni sahihi. Ma min bukhurin yas'adu ila as-samai illa al-lubanu wama min ahli baitin yatabakharu fihi lubanu illa nufiya anhum afaritul jinni. Hii ni riwaya ambayo tumeielewa na Sheikh Nasir akaielewa kuliko sote. Mtume anasema ma min bukhurin, hakuna moshi yas'adu ila samaa, unaopanda mbinguni, illa lubanu, ila waubani. Wama min ahli baitin, na hakuna watu wa nyumba, familia ambao yutabakharu au yatabakharu, tuseme basi yutabakharu fihi allubanu, ambayo ndani ya nyumba hiyo panachomwa ubani, illa nufia anhum afaritul jini, ila wataepushiwa watu wa nyumba ile na majini maifriti. Maifriti ni yale majini maovu mabaya. Sema ifriti, kuna vyeo, hatuzungumzii mambo haya, lakini kuna vyeo vile vile, lakini Kiswahili tutasema daraja, vyeo. Kiarabu mkipana zaidi haitwi ni cheo. Cheo lazima kiwe kinakwenda juu, kinakupa hadhi nini. Waarabu wao kidogo, alhamdulillah. Kuna darajatu na darakati, eh? Darajatu ndio hivyo vyeo, kila unapokwenda juu ni cheo cha juu zaidi. Ama darakatu ni yale mambo hayana kheri, kila unapokwenda kuwa chini zaidi ndio mwovu zaidi, ndio fi darkil asfali minan nari. Hakuna darajatu fi nari, kuna darakatu, eh? Kwa hiyo katika mambo yasiyokuwa mazuri ni darakatu, eh? Kwa hivyo kuna aina mbalimbali ya majini, miongoni mwa hayo majini yanaitwa maifriti. Ifriti ni jini ovu kabisa. Hii ni riwaya. Kwa hivyo nadhani tumeelewana mpaka hapa. Sasa tunachokisoma sisi ni kutoa mifano tu, alafu mengine wewe iwe kama alivyosema Imam Ali kwamba amepewa milango 1000 ya ilmu, na katika kila mlango anafungua milango 1000. Sasa wewe kafungue kwa ufunguo huo milango mingine, uone maeneo ya at-ta'yidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sapoti ya Mungu, mkono wa Mungu katika mambo unayoyafanya. Tukubaliane kwamba sasa tunafunga ukurasa wa mfumo namba 1 mpaka namba 4, lakini ukurasa huu kila tutakapokwenda utakuwa ni marejeo, ni reference, kwa sababu hutotoa dini katika moja ya haya. Ndio maana nikasema siku zile ni bezi, ni kitako ambacho mengine yote yatakuwa juu yake. Kwa wale waliohudhuria darasa zetu wameelewa tangu mwanzo, wale ambao hawakuhudhuria wakafuatilie kwenye vyombo. Lakini swali la msingi ni kwa nini tunasoma kanuni hizi? Kanuni tulizozisoma tukaashiria, tumetoa mifano, Waingereza wanasema randomly, bila mpangilio. Tutakuja kuyaona kwa mpangilio. Lakini kwa nini tunasoma kanuni za Mwenyezi Mungu tuzijue, na kwa nini zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza na la msingi tumelidokeza ni ili kutengeneza kitu kinachoitwa atawazun, kuweka mizani katika maisha ya mwanadamu. Si Mungu kaweka mizani kwenye vitu vyote? Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa kipimo, eh? Na ndiyo kadari hiyo kwamba kila kitu kiko katika vipimo vya Mungu, kanuni za Mungu. Tukaona washamsu tajri, tukaona wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizana, kipimo. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzunin, hata vilivyooteshwa mimea pia kaweka mizani. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, katika nafsi zenu hamuoni mkaona mpangilio wa Mungu, kadari yake alivyofanya, vipimo vyake alivyoviweka, kuanzia urefu wa utumbo wako, ukubwa wa moyo. Hamjawahi kuona mtu ana maradhi ya moyo, ukiulizwa tatizo ni nini? Moyo wangu mkubwa. Kwa hivyo ukizidi tatizo, ukipungua ana tatizo la moyo, mirija, kuna mrija kidogo umeziba, kazi haifanyiki vizuri. Maafa yanaweza akawa hata ni kifo cha mtu.
Kama tulivyoshuhudia kwa ndugu zetu kadha wa kadha, eh? Kwa hivyo hizo kanuni za Mungu hata fi anfusikum hatuwezi kuziepuka. Katika kila alichokuwekea Mungu amekuwekea kwa utaratibu. Nenda hata katika ambavyo vionekani cells za Mungu alizokuwekea, kwamba kila chembe chembe hai ambapo ndani yake panatolewa vinasaba. Baada ya hapo tutagundua nini tena hatujui. Leo tumefikia tunajua kuna vinasaba. Sema utakavyosema, lakini leo mimi nikikutizama wewe tukachukua vitu, baadhi ya vitu ukapimwa, ukasema wewe bwana wewe unatokana na hivi na hivi. Vinasaba Mungu kaweka lebo, kapiga stampu yake, muhuri wake kwamba wewe unafanana na fulani na fulani, mmetokana na fulani fulani. Vyote hivyo kaweka kanuni, kaweka nidhamu. Kwa sababu gani? Kubalance mambo. Alafu mwanadamu ukapewa uhuru, unaweza ukabalance au usibalance. Ole wako ukiharibu, matokeo utayaona kabla ya akhera. Umeamua wewe, Mungu anasema la tatghaw fil mizani, msivuke mipaka mkafurutu mkavunja mipaka ya mizani ya Mungu, mtaona namna mazingira atakavyoharibika, joto likazidi, mkapata dhiki. Hiyo bima kasabat aidi nasi, ni mikono yenu ndio imechuma hilo. Mmetaka kuvunja mizani ya Mungu kama tulivyosema, sawa. Sasa kwa nini tawazuni ile mizani katika Alhidaya? Ndio maana tukasema kila tutakapoenda tunarudi reference kule katika miongozo ya Mungu na vitabu tumeelezwa, tumeambiwa msifanye liwati, mmeamua kufanya, mmevunja mizani ya Mungu, mmeharibu kanuni ya Mungu, mmekwenda mapito yasiyokuwa ya nani? Ya Mungu. Tarajieni matokeo, subirini matokeo. Sasa kwa kuwa Mungu lengo la sisi kutuwekea kanuni ni kuleta tawazun, wajibu wetu sisi ni nini? Kusimamia tawazun, kubalance. Wanasema hivi, wewe binafsi uwe nayo, lakini vile vile uhakikishe katika jamii kuna hiyo tawazun. Ndio maana tukasema kwamba ukitizama mgawanyo wa rasilimali za dunia hakuna tawazun. Dunia haina njaa, njaa inasababishwa na wanadamu, hakuna kugawana. Wanasema distribution, mgawanyo wa resources hauko sawa. Watu wachache wanaweza kuingizwa katika basi moja, wanamiliki sio uchumi wa nchi, uchumi wa bara zima, kama bara la Afrika. Hawa wakitoa Waafrika watakuwa na dhiki, hakuna kubalance. Ndio maana pakawekwa na zaka, pakawekwa na khumsi, pakawekwa na kafara, pakawekwa na nadhiri, pakawekwa vitu vingi vinavyokusukuma utoe kuwapa wengine, kuleta hiyo tawazun ili kubalance. Na maisha yote ni kubalance, ndio yanaweza kusimama. Kwa hiyo Mungu akaweka wengine juu kidogo, wengine chini, wengine wakati, akagawanya. Tumesema diversification, at-tanawwu. Huyu ni mkulima, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni huyu na huyu. Bila kuwa na hilo hakuna tawazun, kwa sababu kuhitajiana ni sehemu katika kujenga maisha ya kijamii. Kama hamuhitajiani, hamwezi kuhudumiana, maisha ya kijamii hayapo. Ndio tukasema siku moja watu wote wana maduka, nani atanunua kwa mwenzake? Lazima wao wengine wana maduka ya vifaa vya ujenzi, wengine wana maduka ya vyakula, wengine wanashona nguo, wengine sijui wanafanya, na kila mtu ni muhimu, hakuna asiyekuwa muhimu. Hiyo ndio tawazun. Ndio tukasema kwamba wewe hivi, mifano mingine mtu anaweza kuona kwamba labda ni matusi, lakini ni kweli kwamba wale watu ambao wanafagia barabara, wanasafisha mitaro, wanachukua matakataka katika nyumba zetu, umuhimu wao unajua? Unajua umuhimu wao? Au ni watu wa mwisho tu wa kutupwa? Lau kama wasingekwepo, maisha yetu sisi ambao tunawaona wao ni watu wa mwisho yangekuwaje?
Ulaya ilipougua maradhi mbalimbali, si kwa sababu walikuwa hawana mfumo huo. Ulaya walikuwa wachafu, uchafu ambao sio wa kupigiwa mfano. Maradhi mbalimbali yaliua mamilioni, maeneo mengine yaliua nusu ya wananchi. Kisa nini? Uchafu. Kwamba mtu nje ya nyumba yake ndio panapotupa takataka, hakuna vyoo, na nguruwe wakawa wengi wakizurura mjini katika Ulaya hiyo. Kwa hiyo maradhi kila leo yakiibuka, wakifa wakifa wakifa. Sasa yule anayekusanya takataka, wewe unadhani ni mtu wa chini kabisa au ni mtu anayekufanya wewe uwe salama? Kwani kazi yake na daktari tofauti ni nini? Tena yeye anakuzuia usiende kwa daktari, anakusaidia kabla hujaenda kwa daktari. Ndio tunasema lazima tujue wadhifa wa kila mmoja. Sasa maisha ya kijamii tupokezane kama vile ndani ya mwili wako namna ambavyo viungo vinapokezana. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anakereka, anafurahia sana kula, lakini anakereka sana kukaa msalani. Msalani kwanza sio Kiswahili sawa sawa, maliwatoni, eh? Anakereka kukaa kule, hataki kukaa muda mrefu. Lakini tuchukulie kwamba umekula ulivyokula alafu hakitoki, hali yako inakuwaje? Wangapi wameshakwenda kwa madaktari anasema mimi bwana siku tatu sijaenda haja, wiki sijaenda haja. Hayo ni maradhi, si maradhi? Kwa hivyo kumbe kutoka vile vile ni neema na ni rehema ya Mwenyezi Mungu, eh? Kwamba yani kimetoka hata kama kina harufu mbaya, lakini kutoka panafaa mtu aseme katika moyo wake alhamdulillah. Wangapi katika sisi wameshindwa kwenda haja ndogo mpaka watafutiwe njia mbadala ili haja ndogo itoke? Huoni kwamba kule kutoka haja ndogo bila kikwazo ni neema kubwa? Kwa hivyo hakuna kiungo ambacho wadhifa wake ni duni, kila kimoja kinahudumia kingine. Hakuna mtu katika jamii ambaye wadhifa wake ni duni, kila mmoja ana wadhifa muhimu. Sababu wewe unahitajia mtu anayesukuma mkokoteni. Kwa hiyo usimdharau, anarahisisha maisha ya watu wengi duniani na ni mtu muhimu katika jamii, sio? Na kuendelea, mifano mingine unayo. Kwa hivyo tawazun katika mujtama ni kitu muhimu sana. Tawazun ni kule kubalance, lakini tukifungua mlango huo hatutomaliza haraka, kwa sababu utaingia katika wasatia, ukati na kati, utakwenda masafa marefu, tutahitajia pengine wiki nzima tunazungumza kuhusu tawazun. Sasa mimi nadokeza tu, katika Uislamu tawazun inaanza kuanzia katika aqida, tangu katika aqida, kwamba aqida yako wewe mwenyewe ina tawazun, imani yako lazima iwe ina ukati na kati. Ndio Mungu akawaambia, qul ya ahla alkitabi, sema enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, naam, msivuke mipaka katika dini yenu. Kwani walivuka mipaka gani? La taghlu fi dinikum, alghulu, katika aqida yao walivuka mipaka kiasi gani? Katika nini? Wamempandisha mwanadamu daraja ya Mungu. Kwa hiyo Mungu asipandishe daraja na mwanadamu asipandishe daraja ya Mungu, wala Mungu asishushe daraja ya nani? Ukianza kuniambia ile tajisimu, Mungu ana mkono, ana mguu, anapanda, anashuka, eh? Waliyadhu billah, ukafikia mahala ukasema hata ana makalio, utakuwa umemshusha Mungu waliyadhu billah kutoka katika daraja yake kwenda daraja ya mwanadamu. Na vitabu vipo vya mtu anayesema Mungu ana mkono sana, atakwambia ni mkono unaofanana na Mungu, yani kwa lugha nyingine wa kimungu Mungu. Haya wa nini? Kwa Mungu ambaye akiliambia jambo kun linakuwa.
Kwa hiyo tusimshushe katika akida Mungu katika daraja ya wanadamu, wala mwanadamu asipandishwe akafikia daraja ya Mungu. Na katika mengine na mengine tumesema kwamba tunatoa mifano. Nataka kusoma hadithi moja, tutapata faida, na tuko katika mwezi wa Ramadhani, ambayo ndani yake inabeba mambo mengi ya tawazun, na lengo la darasa hili ni kujenga imani yetu katika dini. An Hisham ibn Salim qal sami'tu Aba Abdullah alayhi salam yaqulu li Hamrana, Hamrana ibn A'yun. Anasema huyu Hisham ibn Salim kwamba nilimsikia Abu Abdullah alayhi salam akimwambia Hamran bin A'yun, ya Hamran unzur ila man huwa dunaka fil maqdira wala tanzur ila man huwa fawqaka fil maqdira. Katika kufanya tawazun katika maisha yako, ukiishi duniani hapa, ili uishi salama na ufanikiwe, usitizame sana aliyekuwa juu yako. Amekushinda kwa ilmu, amekushinda kwa mali, amekushinda kwa vitu vingi, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana mke mzuri, ana viungo vizuri vya mwili. Usitizame huko sana. Ukitizama huko hutaona neema ya Mwenyezi Mungu. Jitahidi kutizama aliyekuwa chini yako. Ukitizama aliyekuwa chini yako utajua kwamba wewe uko katika neema. Nadhani tumeelewana hilo. Na hili ni hadithi nyingi za Mtume, acha hilo toka kwa Imam, zinasema hivyo na zimepokelewa kwa Waislamu wote kwa ujumla. Na wakati fulani hapa tuliwahi kusema katika masala ya mafanikio, tuna vipindi vinavyohusu mafanikio, takriban series ya vipindi 22, 23. Katika mambo tuliwahi kusema ni wakati fulani wa ukoloni kule India, ambapo watu walilalamika kwamba hawana viatu, hawapati viatu, wakaamua waandamane. Maandamano ya kupigania watu wawe na viatu. Ndugu zangu, kuvaa viatu sasa hivi ni kitu cha kawaida. Ukirudi miaka 100 tu, 100 tu, sio zamani sana, miaka 100 tu, wazee wetu wengi walikuwa wanatembea bila viatu, na ilikuwa kawaida tu Sheikh. 100 Sheikh, sio miaka mingi, 100 tu wanatembea tu. Sasa waliandamana kuhusu viatu, lakini maandamano yaliishia wapi? Yalikoma, yakasambaratika kwa lugha ya kisasa pale walipokutana na mtu ambaye hana miguu. Hana miguu. Wakasema hivi, sisi tuna miguu, tunaandamana, tunataka viatu, na huyu aandamane kwa ajili ya nini? Wakagundua kwamba hata kule kuwa na miguu nako kumbe ni neema. Huu ni mfano tu nautoa kwamba kila mara ukitizama juu tu, utizame chini, hutoiona neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio watu wengine wanasema ninaumwa, lakini nilipofika hospitali najisikia mimi kwamba mimi nina nafuu bwana, nimekuta watu hali zao si nzuri ya. Kwa hivyo ili kubalance katika maisha yako, usiangalie wa juu tu, angalia na aliyekuwa chini. Utajua mke wako kumbe ni mzuri, utajua kumbe wewe una neema, kumbe hata nyumba yako pia nayo ni nzuri. Niliona katika mwezi wa Ramadhani kuna watu wanatoka katika nchi za Kiarabu wanakwenda Yemen. Wa Yemen maskini wana taabu sana, wana shida, wana dhiki kwa sababu ya vita. Wanakuta bibi kikongwe anaishi katika mazingira magumu. Wao nia yao ni kumjengea nyumba, wanamuuliza tukufanyie nini bibi? Una umri gani unakaa hapa? Mwingine unamuuliza kwa muda gani umekula wali wewe? Hapa duniani tunaishi sisi, kuna wanadamu wanakula majani hivi tunavyozungumza, wanakula majani, sio siku moja mbili tatu wala wiki moja, na wanaonesha kabisa majani yenyewe ni haya tunayachemsha tunakula. Ni duniani hapa tunapoishi, ambapo wewe unasema sina futari, kisa una ugali tu unasema sina futari, kwamba ugali nao si futari. Lakini kuna watu sampuli ile. Hicho chakula wewe unachosema hichi ni cha jana, unakimwaga, au kimeanza kutoa harufu, kuna anayekifata pipani, kimekaa siku tatu. Yaani pipani kule siku tatu kimekaa, yeye anakwenda kukichomoa anakula. Niliona tukio mimi likanitoa machozi na lingemtoa yoyote yule machozi. Kusimuliwa si sawa sana na kuona, japo ni katika picha, kwamba babu mtu mzima wa Kiarabu Libya ameonekana hadharani na wajukuu zake, mabinti wamekuwa kuwa kidogo, miaka karibu 10, 11 kwenda mbele, mabinti wake wajukuu wake wawili, amesimama anawapapasa vichwa, anawabembeleza, akawa pembeni kuna pipa, akaamua kwenda kuchukua chakula kwenye pipa, akaanza kuwapa wanakula. Askari mmoja alipomuona akatoka mbio akaenda kumshika mkono, kaambia, nini mzee, unafanya nini? Kaambia, nifanye nini kwa watoto hawa? Tukio lile likakusanya watu wengi, likamfanya askari aanguke chini aliye. Watu waliokuwepo pale wakalia kwamba dunia hii, nchi yetu hii, leo babu anaweza kusimama ili awalishe wajukuu wake, anachukua chakula kwenye pipa na wao wako tayari kula na wanamuona akichukua katika pipa. Sasa haya mambo yapo, ukiyajua ujue uko katika neema, ufahamu kwa kile ulichokuwa nacho wewe huna dhiki, sema astaghfirullah kwa hicho ulichokuwa nacho kichache. Sasa kutawazun katika Uislamu ni kuangalia juu na chini. Naamu wamefika kule, naamu wanatandaza vyakula nini, lakini waliokuwa chini ni kina nani? Basi mimi niko katikati, alhamdulillah. Hadithi ndivyo inavyosema, na hadithi ni ndefu, ina mambo mengi sana. Kwa hivyo akamwambia Hamran, undhur ila man huwa dunak, muangalie yule aliyokuwa chini yako, fil maqdira, katika uwezo. Wala tandhur ila man huwa fawqak, na wala usimtizame aliyekuwa juu yako, fil maqdira, katika uwezo. Fa inna dhalika aqna'u laka bima qasama laka Allah, hilo kwako wewe litakukinaisha na kile alichokugaia Mungu, litakufanya uone kwamba na mimi nimepata mgao wa Mungu pia. Na hii migao kwa tadawul, kama tutakavyoona huko mbeleni, kuna sunna inaitwa at-tadawul, tutaielezea kwa urefu, kwamba hakuna mtu alioandikiwa tu kwamba yeye awe vile tu. Kuna kanuni za kukufanya na wewe uwe kule. Mgao wa Mwenyezi Mungu una kadari, na kadari yake ni zile njia, njia kwa maana yale mapito, na ndio lengo la darasa hii, yale mapito. Sasa Mungu ukapita mapito yale, akaamua yawe, itakuwa ni qadha na qadar. La umeyapita kisha hujawa, qadha ya Mwenyezi Mungu haijapita. Kwa hiyo yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, sio kwenye Qur'ani tu, ma yasha'u kwa ujumla, kwamba kanuni imefuatwa lakini Mungu bado akazuia matokeo. Tumeelewana? Ehe. Kwa hivyo hadithi hii ni muhimu sana na inatufunza mambo mengi. Kisha akaendelea akasema, utajua kwamba wewe ni ahra an tastawjiba ziyadata min rabbika, kwamba wewe hutokuwa una kiherehere sana kuomba tu upate ziada kutoka kwa Mola wako. Naam, omba ziada, lakini utajua thamani ya kile ulichokuwa nacho pia. Utajua kwamba si haba, si kichache. Na hili tunamalizia darasa yetu hii, hadithi taimalizia katika darasa ijayo. Hili liende sana kwa wake zetu huko majumbani, ambao tatizo la comparison, mukarana, kulinganisha ni tatizo kubwa. Ukiona mapazia jirani tu umekwenda kumtembelea, mwanamke akirudi nyumbani, huyo mume atakoma, kwamba kaona pazia za kisasa nyumba ya rafiki yake, akirudi nyumbani kazi ya kwanza nkununa kwanza, una nini mke wangu? Hasemi. Yaani wake zetu wengi anasema kwa kutokusema, anataka upate wahi wewe kwamba hivi alivyonuna kuna jambo. Kwa hivyo kwanza unapokelea kwa kununa.
Mpaka ukilitafuta unaambiwa sisi tunakaa tu siku zote na mapazia hapa tu, nani amekaa tu hivi, hatubadilishi. Mukaddima huo. Kwa hivyo kama watatizama waliokuwa chini yao hawatawakera waume. Ni makochi hivyo hivyo, ni kanga, sijui ni nguo. Sisi tumekaa tunavaa tu hizo hizo tu bwana, utafikiri sare za harusi bwana. Nguo zinatoka kila siku, wenzetu wanavaa, wenzetu, wenzetu, wenzetu. Hadithi ya wenzetu ni mukarana, ni kufanya comparison, ulinganishi. Maisha ya kulinganisha linganisha yana matatizo, yatakufanya usione neema za Mwenyezi Mungu. Ishi maisha yako, sio ya wengine. Na hata ukilea kwa kulinganisha utaleta maafa ndani ya familia. Ukikaa kila mara mtoto unamkemea, unamwambia wewe kuwa kama mwenzako, huyu kama mwenzako, unajua utakachokifanya nini? Utawafanya wale watoto wamchukie yule mwenzao, yule atajenga chuki kwao. Mkemee, lakini usilinganishe. Usiwe kama fulani, usiwe kama fulani. Watoto nawaambia kwamba nyie, kwa nini hamui kama mwenzenu? Angalieni mwenzenu alivyokuwa. Lazima wahamishe chuki kwa huyo mwenzao. Huyu ndio anatufanya sisi tukemewe kila mara, huyu ndio anatuchonjea kila mara. Kwani lazima ulinganishe? Ah, mimi bwana, mimi sijazaa, mimi nimezaa matoto tu. Angalia wenzangu wamezaa, angalia watoto wao. Unawaambia watoto wako hivyo. Hizi ni lugha ambazo tumezizoea katika malezi yetu, hazitengenezi adabu kwa watoto wetu, haziwaadabishi. Kwa hivyo huu mukarana haujengi. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ahadi yetu ni kwamba tutaendelea sisi kuimaliza hii hadithi ili tuelezee tawazun, kuwa na balanced society, jamii ambayo ina ukati na kati katika mambo yao. Ujue ni moja katika malengo ya kujua hizi kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawazun sio mbinguni tu, lakini katika jamii lazima iwepo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.